Je, ushawahi kujiuliza ni gharama gani binadamu yuko tayari kulipa ili kupata utajiri wa haraka? Je, unajua kuwa nyuma ya kila gari la kifahari au jumba la kifahari unaloliona kuna siri nzito inayoweza kukufanya ushindwe kulala usiku? Leo hapa Book Story, elimu ya wote, tunakuletea kisa cha kusisimua na cha kusikitisha. Ni simulizi ya binti mmoja aliyeitwa Aisha. Binti aliyeruhusu tamaa imtafune moyo wake mpaka akasahau uchungu wa kumbeba na upendo wa kumlea, akamtoa baba yake mzazi kuwa kafara ya majini ili mradi tu amiliki mali. Ni nini kilitokea baharini? Na je, utajiri huo ulimpa amani au ulimgeuzia maisha yake kuwa gereza la usiku na mchana? Mimi ni msimulizi wako Ramadhani Yusuf Aliha, na leo nakupeleka katika safari ya kiza, usaliti na malipo ya hapa hapa duniani. Hakikisha unakaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, maana funzo lililopo hapa linaweza kubadilisha mtazamo wako wa maisha milele. Karibu kwenye Kafara ya Baba. Katika mitaa ya vumbi ya kijiji kimoja nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, aliishi binti mmoja mrembo aliyeitwa Aisha Poa. Uzuri wa Aisha ulikuwa wa asili, lakini moyo wake ulikuwa na kovu kubwa la umaskini. Tangu mama yake afariki dunia katika mazingira ya kutatanisha, Aisha alibaki na baba yake, Mzee Juma O, mzee mpole, mcha Mungu na mvuvi wa kutupwa. Siku hiyo jua lilikuwa kali, utadhani linashuka ardhini. Aisha na baba yake walikuwa wamekaa kwenye mkeka wa kizamani, mbele yao kukiwa na sahani ya ugali na mboga mboga. Aisha alitazama kucha zake zilizopoteza rangi, akamtazama baba yake aliyevaa kanzu iliyojaa viraka, kisha akaweka tonge chini. "Baba," Aisha alianza kwa sauti ya kulalamika, "mpaka lini tutaishi hivi? Kila siku ugali na matembele. Wenzangu mjini wanapendeza, wanamiliki simu kubwa, wanatembelea magari. Mimi nimebaki hapa kijijini na chakaa." Mzee Juma alimeza tonge, akanywa maji kidogo, kisha akamshika binti yake mkono kwa upendo. "Aisha binti yangu, maisha ni mtihani. Mungu anatuambia tuwe wenye subira. Riziki ya halali ina baraka, hata kama ni ndogo. Usitazame vya wenzako, tazama neema ya uhai aliyokupa Mungu. Ipo siku milango itafunguka." Aisha alitikisa kichwa kuonyesha amekubali, lakini ndani ya moyo wake sauti ya shetani ilikuwa inamwambia, "Kinyota, subira gani? Utazeeka hapa kijijini ukiwa maskini." Baada ya mlo ule, Aisha alijihimiza na kuelekea kwa rafiki yake Mwamini. Mwamini alikuwa binti mwenye maneno mengi na roho ya kijicho. Walipokutana chini ya mwembe, Mwamini alianza kulalamika kuhusu maisha yao. "Aisha, mimi haya maisha yamenishinda. Leo mama yangu amenituma sokoni na 2,000, inanunua nini? Nataka niwe mwanamke wa thamani, mwanamke ambaye kila mwanamume akipita anatetemeka." Maneno ya Mwamini yaliingia kwenye moyo wa Aisha kama mafuta kwenye moto. "Hata mimi rafiki yangu nimechoka. Nifanye nini?" Mwamini akasogea karibu na kumnong'oneza, "Kuna mganga mmoja hatari kule bondeni. Anasemekana hajawahi shindwa. Ukifika pale, umaskini unakukimbia kama mwizi. Je, uko tayari?" Aisha hakufikiri mara mbili. "Twende hata sasa hivi." Walipofika kwa yule mganga, mazingira yalikuwa ya kutisha. Harufu ya udi, damu na manukato ya ajabu ilitanda hewani. Mganga aliwatazama kwa macho yaliyopoteza ubinadamu na kucheka kicheko cha kishindo. "Karibuni sana. Msiwe na shaka, najua kilichowaleta. Mnataka heshima, mnataka pesa, mnataka dunia iiname mbele yenu. Lakini je, mtaweza kulipa gharama?" Aisha na Mwamini walitazamana, kisha wakaitikia kwa pamoja, "Tutaweza." Mganga akatoa masharti. "Wewe Aisha, ili upate utajiri usioisha, lazima utoe kafara ya baba yako. Majini watamchukua akiwa baharini. Na wewe Mwamini, utamtoa mama yako. Na kila siku lazima mjipake manukato ya maiti, pafam za maiti, ili kuvuta wateja na utajiri kwenye biashara zenu. Mkikubali, kesho ndo itakuwa mwanzo wa maisha mapya." Tamaa iliwapofusha. Walikubali. Siku mbili baadaye, asubuhi na mapema, Mzee Juma alimwambia Aisha, "Kinyota binti yangu, naelekea baharini kuvua samaki. Nikirudi nitakuletea samaki mkubwa tufanye sherehe ndogo." Aisha alimtazama baba yake kwa mara ya mwisho. Hakujisikia vibaya, badala yake alikuwa anawaza gari atakalolinunua. "Sawa baba, nenda salama," alijibu kwa baridi. Kule baharini, Mzee Juma alikutana na mama Mwamini aliyekuwa akipita njiani kuelekea shambani.
Walisimama na kusalimiana. Mama Mwamini alionekana mwenye hofu. Mzee Juma, jana nimeota ndoto mbaya sana. Nimekuona umezama baharini na huonekani tena. Inamaanisha nini? Mzee Juma alishtuka. Hata mimi Mama Mwamini nimeota ndoto ya ajabu. Nimeona gari kubwa likikugonga na watu wanakulilia. Mungu atunusuru. Hawakujua kuwa hizo zilikuwa salamu za mwisho kutoka kwa malaika wa kifo. Dakika chache baada ya kutengana, Mama Mwamini aligongwa na gari na kufariki papo hapo. Na kule baharini, mtumbwi wa Mzee Juma ulikutwa unayumba peke yake, huku mzee mwenyewe akitoweka kama amemezwa na maji. Baada ya mwezi mmoja, maisha ya Aisha na Mwamini yalibadilika kama usiku na mchana. Walihama kijijini na kwenda mjini. Walijenga magorofa, walimiliki maduka makubwa na kila mtu aliwasujudu. Lakini Aisha alitaka zaidi. Alirudi kwa mganga. Mganga, nataka utajiri huu uongezeke mara mbili, Aisha aliomba. Mganga alimpa sharti jipya: kinyota kila usiku, mzimu wa baba yako utakuwa unakuja. Lazima ufanye naye mapenzi na baada ya hapo atakuachia mamilioni ya pesa. Aisha akiwa ameshazama kwenye giza alikubali. Kila usiku mzimu wa Mzee Juma ulikuwa unakuja chumbani kwake, jambo lililomfanya awe tajiri kuliko Mwamini. Hapo ndipo wivu ulipoingia. Mwamini hakukubali kupitwa. Alikwenda kwa mganga mwingine kutafuta dawa ya kumuua Aisha. Mwamini alipewa jini maiti, kiumbe kinachoua bila kuacha alama. Lakini kumbuka, mganga alionya, jini huyu akishindwa kumuua mlengwa, atarudi kukuua wewe uliyemtuma. Usiku huo jini maiti alitumwa nyumbani kwa Aisha. Lakini alipofika chumbani, alikuta Aisha akifanya mapenzi na mzimu wa baba yake. Kisheria za giza, jini maiti hawezi kumdhuru mtu anayelindwa na mzimu wa kafara yake wakati wa tendo lile. Jini alikasirika kwa kushindwa kazi. Aligeuka na kurudi kwa kasi ya ajabu hadi makaburini ambapo Mwamini na mganga wake walikuwa wanasubiri mrejesho. Kwa hasira, jini alimshambulia Mwamini na mganga wake na kuwaua kwa namna ya kutisha sana. Asubuhi iliyofuata, kijiji kizima kilizizima. Mwamini na mganga wake wamefariki makaburini. Watu wakaanza kunong'ona, kinyota huyu Aisha, mbona rafiki yake amekufa vibaya hivi? Na wazazi wao walikufaje? Siku chache baada ya mazishi ya Mwamini, Aisha alikuwa akitembea mjini kwa madaha. Ghafla alisimamishwa na shekhi mmoja mwenye ndevu nyeupe na nuru ya ajabu usoni. Binti Aisha, shekhi alimwita kwa jina. Aisha alishtuka. Unanijua? Unataka nini? Shekh alimtazama kwa huruma na kusema, najua unachokifanya usiku. Najua siri ya mzimu wa baba yako na jinsi ulivyomtoa kafara kwa sababu ya karatasi hizi tunaziita pesa. Je, unajua mwisho wa njia hii unayopita? Aisha alihisi dunia inazunguka. Siri yake kubwa sasa iko mikononi mwa mtu wa Mungu. Je, Aisha atatubu na kuacha utajiri huo wa damu? Au atapanga njama za kumwangamiza Sheikh ili asitoe siri yake na kuendelea kufurahia utajiri wa mzimu wa baba yake? Usikose mpenzi msikilizaji, sehemu ya pili ya simulizi hii itakuwa na majibu yote. Hapa hapa Book Story AI ni msimulizi wako Ramadhani Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mwendelezo kufikia haraka. Karibu.